Oh, oh, oh.
Sene ya kwanza, Dhindi na mwanaume wake. Karibu kwenye channel yetu pendwa, shabiki wa series ya Dunia, twende tukasikie na kujifunza kwenye hii series. Karibu pia subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata mafundisho kwenye hii series. Leo tunaanza safari yetu kwenye chumba cha Dhindi. Ni asubuhi tulivu, lakini ndani ya nyumba kuna ukimya mzito. Dhindi na kijana wake wamelala kitandani, dalili zinaonyesha wametoka kufanya tendo la ndoa. Lakini badala ya furaha, kijana anaanza kulalamika. Anasema, "Dhindi, sijaridhika. Basi turudie tena." Lakini Dhindi anamwangalia kwa uso wa kuchoka, baridi kabisa. Anamwambia waziwazi, mimi sina hisia na wewe. Hakuna mapenzi moyoni mwangu. Kama sikuridhishi, tafuta mwanamke mwingine. Kijana anakaa pembeni, macho yamejaa majuto. Amewekeza pesa nyingi kwa Dhindi, ameona kama anaweza kununua upendo wake, lakini matokeo yake Dhindi hampendi kabisa. Funzo la sene ya kwanza hii inatufundisha kuwa mapenzi ya kweli hayalipwi kwa pesa. Unaweza kumpa mtu wako kila kitu, zawadi, pesa, mali, lakini kama moyo wake haupo, hautawahi kupata furaha. Watu wengi hukwama kwenye mahusiano ya unafiki wakidhani fedha zitajenga mapenzi. Lakini mwisho wake ni machungu. Wewe unasemaje? Ni bora kuendelea kuwa na mtu anayekosa upendo kwako kwa sababu umewekeza pesa nyingi, au ni bora kuachana na kuanza upya? Toa maoni yako. Sene ya pili, Manyanya na jirani mgeni. Tukihama sene, tunamwona Manyanya akiwa nyumbani. Ghafla jirani yao, mama mtu mzima, anaingia sebuleni akiwa na tabasamu. Amebeba habari njema, binti yake mkubwa anaolewa na amekuja rasmi kualika Manyanya na Vai. Mgeni huyu anawasifia wanandoa hawa akisema, mnapendeza sana, mnaonekana watu wa furaha kweli. Mungu aendelee kuwabariki. Lakini hadithi halisi iko tofauti kabisa. Ndani ya nyumba hii kuna vita kubwa ya ndoa. Manyanya na Vai wanavumilia kuigiza ili mgeni asitambue ukweli. Vai anajitabasamu, lakini tabasamu lake halina furaha, ni tabasamu la kulazimisha. Baada ya mgeni kuondoka, Manyanya anamgeukia Vai kwa macho ya hasira, anamwangalia kimya kimya kisha anakwenda kukaa sebuleni. Hapa ndipo msikilizaji anatambua kuwa ndoa hii si furaha, ni maigizo kwa watu wa nje. Funzo la sene ya pili, mara nyingi tunashuhudia wanandoa wakionekana kwenye mitandao au mitaani kama mfano wa ndoa bora. Lakini ndani ya nyumba zao kuna machungu, migogoro na ukatili. Funzo ni kwamba tusihukumu ndoa kwa nje, ukweli huwa ndani. Na zaidi, ndoa si maigizo, ni mahusiano ya kweli ya moyo. Swali kwa msikilizaji, je, unadhani ni busara kuigiza mbele za watu kana kwamba mna furaha ilhali ndani kuna mateso? Ama ni bora kusema ukweli? Toa maoni yako. Sene ya tatu, Kathe na mtego wa Kavumba. Hapa sasa tunamwona Kathe anaingia gesti na mwanaume kijana aliyekutana naye mtandaoni. Wanakwenda chumbani tayari kwa biashara chafu. Kathe anauza mwili wake ili apate pesa. Anamwambia kijana, nataka pesa yangu kwanza. Kijana anamjibu, usijali, pesa ipo. Relax, nitakupa. Kisha Kathe anamuuliza kuhusu kinga. Kijana anasema hana. Kathe anamwambia sawa, mimi nina kondom, lakini lazima uongeze pesa juu yake. Kijana anakataa akisema atanunua nje. Lakini kumbe hii yote ilikuwa mtego wa Kavumba. Ghafla Kavumba anaingia chumbani. Hapa hali inabadilika. Kavumba anamwambia Kathe, leo lazima unipe. Umenikula shilingi 50,000, sasa nipe mzigo au unirudishie pesa. Kathe anakataa kwa sauti ya juu, sitaki. Huwezi kunilazimisha. Wanavutana, Kavumba anatupa tisheti yake, kifua wazi, anamvuta Kathe hadi kitandani. Ni ugomvi wa maneno na mikono.
Ghafla mhudumu wa guest anaingia, anakuta vurugu. Kathe anamchapa Kavumba kofi kali na kutokomea. Kavumba anakaa akihema, akiapa, hii haijaisha, lazima niondoke na mzigo wangu au hela yangu. Funzo la sene ya tatu. Hii sene ni ya huzuni. Kathe anaishi maisha hatarishi kwa kuuza mwili wake. Kavumba naye anathibitisha hulka ya ukatili na tamaa. Funzo kwa vijana: usiweke maisha yako kwenye hatari ya kujiuza au kudhulumu wengine kwa tamaa. Mwili si biashara na ukatili si suluhisho. Swali kwa msikilizaji: ungekuwa mhudumu wa gesti na ukaingia ukakuta vurugu kama hizi, ungedili vipi na Kavumba? Na je, kwa upande wa Kathe, unadhani alifanya sahihi au kosa kuingia kwenye biashara ya mwili? Toa maoni yako. Sene ya nne, Vai anguka na Manyanya amwacha. Sene ya mwisho ni nzito sana. Vai anashikwa na watu wawili, mwili wake umedhoofika, hana nguvu hata za kutembea. Anaonekana mgonjwa sana. Wale wageni wanasema mmoja wao ni daktari na vipimo vimeonyesha damu yake ni ndogo, anahitaji matibabu ya haraka. Manyanya anawajibu kwa tabasamu, hamna shida, yuko salama. Msijali. Wageni wanaondoka wakiwa na imani kwamba ndoa hii ni ya upendo. Lakini ukweli ni tofauti. Vai anamwomba Manyanya maji ya kunywa. Manyanya anamwangalia tu na kumpuuzia. Vai anaamua kujitahidi mwenyewe, anatoka kwa tabu, anatembea hatua chache, kisha ghafla anaanguka chini. Wote tungetegemea Manyanya atamsaidia mke wake. Lakini cha kushangaza, anamwangalia tu, kisha anaamua kuingia chumbani na kulala kana kwamba hakuna kilichotokea. Funzo la sene ya nne, hii ndiyo picha ya ukatili wa kweli. Upendo unapokufa ndani ya ndoa, mtu anaweza kufumba macho hata kwa mateso ya mwenzi wake. Funzo ni kwamba ndoa bila huruma na upendo ni kaburi hai. Swali kwa msikilizaji: je, unadhani Manyanya amepitiliza hadi kiwango cha kuachana na utu wake? Wewe kama msikilizaji, ungemshauri Vai afanye nini endapo atapona? Toa maoni yako. Hitimisho na mafundisho ya jumla, Ep 111. Mapenzi ya kweli hayawezi kununuliwa kwa pesa, Dhindi na kijana wake. Maisha ya ndoa hayapaswi kuwa maigizo ya furaha kwa watu wa nje, Manyanya na Vai. Mwili si biashara na tamaa huzaa ukatili, Kathe na Kavumba. Kukosa huruma kwa mwenzi wako ni ukatili mbaya zaidi, Manyanya kwa Vai. Ujumbe: tuchague upendo wa kweli, heshima na utu. Tusikubali tamaa, pesa au maigizo ya kijamii kutupeleka shimoni. Preview episode 112. Kwa sasa tumeachwa na maswali mazito. Vai ameanguka, je, ataishi au amekufa? Kavumba anaapa kurudi, nini kitafuata kati yake na Kathe? Dhindi ataendelea na kijana asiye na upendo au atamtema kabisa? Manyanya ataendelea na ukatili wake au kuna siri kubwa itakayofichuka? Haya yote yatatufunguka kwenye episode ya 112. Usikose na tuendelee kujifunza kupitia maisha ya wahusika hawa. Toa maoni yako sasa. Ni nani anakukera zaidi kati ya Manyanya, Kathe au Dhindi? Na nani unahisi bado ana nafasi ya kubadilika? Funzo: wasikilizaji wangu, mapenzi si pesa, si zawadi, ni hisia na moyo. Je, umewahi kumpenda mtu halafu akawa hakupendi tena au hata hajawahi kukupenda? Ungechagua kubaki au kuachia? Wachangie hapa. Mwanaume wa Dhindi afanyeje sasa? Aendelee kumlazimisha au aachie heshima yake? Hitimisho la episode 111. Leo tumeona hii mapenzi ya kulazimisha hayafai, Dhindi na mwanaume wake. Ndoa za maigizo hazina faida, Manyanya na Vai. Tamaa za pesa hupeleka kwenye mitego na balaa, Kathe na Kavumba. Ukatili ndani ya ndoa ni hatari kubwa, Manyanya na Vai. Episode ya 112 ikija tutajua Vai ameanguka, je, amekufa au yupo hai? Kavumba ataendelea kumsaka Kathe. Dhindi na mwanaume wake watamaliza vipi tofauti zao? Subiri episode inayofuata, itakuwa moto.